Akijiri ni kwamba walalamishi 20 akiwemo Profesa Fred Ogola amefika kotini wakitaka kesi ya mauaji ya mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang isitishwe hadi pale naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat atakapojumuishwa kwenye kesi hiyo kama mshtakiwa. Walalamishi hao wanashikilia kuwa Lagat ana kesi ya kujibu, huku wakikosoa afisi ya mwendesha mkuu wa mashtaka kwa kuwashtaki maafisa wa ngazi za chini na kumwacha Lagat. David Muthoka sasa na taarifa kamili.
Kukosekana kwa naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Kipkoech Lagat kwenye orodha ya washtakiwa katika kesi ya mauaji ya Albert Ojwang kumewafanya walalamishi 20 kuelekea kotini wakitaka kesi hiyo ya Ojwang isitishwe hadi pale Lagat atakaposhtakiwa pia. Walalamishi hao akiwemo Profesa Frederick Onyango Ogola wanashikilia kuwa haiwezekani maafisa wa polisi wa ngazi za chini kushtakiwa peke yao na Lagat kuachwa, ilhali kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya naibu inspekta jenerali huyo na mauaji ya kikatili ya Ojwang. Ikumbukwe Ojwang aliuawa siku chache tu baada ya Lagat kulalamika kumhusu kwa polisi kwa kuchapisha taarifa zisizo za kweli dhidi yake mtandaoni.
And reading the statement issued by the father of Ojwang, he said, he was asked, what is the first word he was given by the policeman arresting his son? And he said, "Tumekujia mtoto wako, ametusi boss yetu." So, of course, boss sasa ni chief complainant. And therefore, he bears that. It's easy to link. And as my learned colleague Kibe normally say, prima facie.
There is an obvious issue that when a husband hires criminals to kill the wife, and you get criminals only prosecuted in the absence of the husband, one would cry out for justice, that justice is not being done.
Walalamishi hawa wakikosoa pia afisi ya mwendesha mkuu wa mashtaka kwa kutomshtaki Lagat.
So if the DPP, in the circumstances, and IPOA were to try to say that this man is innocent, that cannot be their job. That can only be the job of the High Court judge to say that all the facts were presented and we believe that DIG Lagat is an innocent man.
Akijibu malalamishi haya, Lagat ambaye amesharejea afisini baada ya kulingana naye kuwa likizoni ili kuruhusu mamlaka ya kuchunguza utendakazi wa polisi IPOA kufanya pekua pekua yake, anasema nikinukuu, "Nakataa vikali madai hayo, hasa dhana kwamba nilipanga mateso, kunyongwa na kifo cha baadaye cha marehemu Albert Omondi Ojwang." Lagat aidha anasema nikinukuu, "Baada ya uchunguzi wake IPOA haikupata ushahidi wowote unaonihusisha na utekaji nyara, kizuizi cha kinyume cha sheria, mateso na mauaji ya Albert Omondi Ojwang." Kesi hiyo itasikizwa tarehe 25 mwezi Novemba, ambapo mahakama kuu inatarajiwa kuamua hatma yake naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat. David Muthoka, NTV, Nairobi.